Shaka jamii mbalimbali zina taratibu zake katika kuandaa ndoa, lakini yote 9 10, watu wote wakishamaliza, mmefanya ni harusi, mmefanya matayarisho, ndoa ni baina ya mume na mke.
Naam.
Biriziki, katika kazi yako pengine unadhani ni kitu gani ambacho kinaibuka sana sana wakati watu wanakuja kutaka ushauri kabla ya kufanya ndoa?
Naam, kitu muhimu ambacho kinaibuka sana mwanzo ni vile watakavyoishi na wale familia ile nyingine. Manake mtu unaolewa utakuta familia nyingine. Hasa mtu ana wasiwasi, manake asema nitakuta mamake mume, sijui kama atanipenda, sijui kama tutaelewana. Haya, nyingine sana ni mambo pia ya pesa. Manake pesa siku zote zalete matatizo. Utakuta kuna ile kwamba matumizi, je, mimi ni mtu hutumia pesa ama mimi ni mtu wa kuweka? Hasa pale watakaojuane na mapema, manake hiyo pia ina watu wakilete baadaye wakiwa na shida. Sana sana mazungumzo ni mambo ya pesa na muda, kupeana muda, kuwa na wakati na mwenzako. Inakuwa kila mtu ana shughuli nyingi. Kwa hivyo ile time ya kuwa na wale nyumbani inakuwa mtu hana wakati. Pia ingine ni watoto. Tutakuwa na watoto wangapi, tutawapa muda gani, tutawashughulikia vipi? Alafu ile inaenda sana na malezi. Mimi malezi yangu nimelelewa vipi, mwenzangu amelelewa vipi, na je tutaweza kulinganisha haya malezi ya watoto ya vile mimi nimelelewa na vile yeye amelelewa. Sasa inakuwa ile ni changamoto.
Mambo ya watoto bila shaka yanakuja baadaye, maanake watoto ni majaliwa. Kuna watu ambao wameoana wamekaa ndani ya ndoa na pengine bado Mungu hajawajalia kupata watoto, inakuwa ni wakusubiri.
Naam.
Lakini tuje katika hili suala la pesa.
Naam.
Ukiangalia wewe katika mtazamo wako, majukumu ya ndani ya nyumba yanastahili kugawanywa vipi? Unawashauri vipi wale wachumba ambao wanataka kuja kukaa pamoja? Maanake kama ulivyosema, pesa zina ushetani, pesa ndiyo chanzo cha kuleta migogoro mingi ndani ya nyumba.
Naam. Naam. Kitu muhimu ni kuwa pale mwanzo watu wakae wakubaliane kwamba kama ni senti zitatumika vipi na nani na senti zitatoka wapi, nani mwenye kutoa hizi senti.
Na senti hizi zatoka wapi?
Sasa kama ni sisi katika Waislamu utakuta sana sana mwanamume ndio atakiwa, ile ni jukumu lake. Kwa hivyo jukumu analielezewa na mapema kwamba majukumu ya nyumbani ya kisenti ni majukumu ya mwanamume. Kwa hivyo yale akishayaelewa na mapema yanakuwa hayana mvutano. Haya, mwanamke naye anajua majukumu yake na mapema. Kwa hivyo inategemea na kila jamii, je, nani senti zatoka wapi? Kama mmekubaliana mtagawanya, hapo ni vile wenyewe mtakubaliana. Lakini lazima kuwe na makubaliano tangu mwanzo kwamba hizi senti zatoka wapi na zikija zatumika vipi na za kuegezwa zaegezwa ama zafanyika kazi gani.
Katika maisha kuna panda shuka, kuna wakati mambo yanakuwa mazuri, kuna wakati mwingine mambo yanakuwa sivyo ambavyo watu walivyokuwa wanatarajia. Wewe kama mshauri, wanapokuja wanandoa, unawaambia nini iwapo pengine mwanamume ndio tunajua anafaa kuchukua jukumu la kulisha familia, la kuangalia familia, iwapo kutatokea suala kama lile, mwanamke anastahili kufanya mambo gani?
Naam. Kama mwanamume hawezi
Hawezi kuipatia familia yake mahitaji yale ambayo yanahitajika.
pale ndio tunasema sasa unafanya subra kwamba hapa huyu amepata matatizo, nitamsaidia kwa njia gani, na ukubali kuwa utamsaidia. Na mpeane muda kwamba kwa muda fulani mimi nitakusaidia kusudi uweze kujegesha katika ile njia ulikuwa. Manake sasa ule naye asichukulie kwamba ule mwanamke anachukua jukumu kwa hivyo na mimi nipumzike. La, tunapeana muda kwamba mimi nitachukua hili jukumu kwa muda fulani, kwa hivyo na wewe baada ya muda fulani na wewe weza kuendeleza. Manake isiwe ni kusumbuana.
Watu wanapoingia katika ndoa, mara nyingi utakuta kwamba yule mwanamume alikuwa na mahusiano kabla ya ile ndoa na mwanamke pengine alikuwa na mahusiano kabla ya ile ndoa.
Naam.
Na wanapokuja pamoja, utakuja kupata wale watu ambao walikuwa huko kando kando pengine wanaingia ingia ndani ya zile ndoa kuweza kuleta mgogoro. Watu unawaambia wafanye nini ili kuweza kuepuka hali kama hizo katika ndoa zao?
Wale watu ambao hawako katika ile ndoa, hawako katika ile ndoa, wakae nje ya ile ndoa, na tusiwape umuhimu wowote kabisa katika ndoa yetu. Manake wale wakati wao ulipita. Sasa watu walikuwa kwenye ndoa ni ule mume na mume kwa wakati ule. Kwa hivyo watu wa nje siku zote, awe ni jamaa, awe ni nani, tusiwaingize katika ndoa. Siku zote kuwe na siri za mke na mume ambazo hazitoki nje.
Kuna wengine wanasema ndio nimeachana na huyu lakini atabakia kuwa rafiki yangu. Kuna rafiki wa kiume na wa kike.
La, hakuna rafiki wa kiume na wa kike, hakuna. Tusiwaweke kama marafiki. Madamu umeoa, kaa na mke wako, wale tu wakate. Naam.
Na kuna wakati mwingine hawa ndugu jamaa za upande pengine wa kina mume, upande wa kina mume wanakuja wanaonekana kutaka kuingilia ingilia maisha ya wanandoa. Watu kama wale, wewe ikiwa ni mwanamume umeingia katika familia ambayo unajua upande huu sana sana unataka kuegemea ndoa yako, una mambo gani ambayo Takiwa kuyafanya.
Ndio pale nikisema katika ule ushauri, hayo ndio mazungumzo tunayoyafanya. Je, watu wako tunawapatia majukumu gani katika hii ndoa? Tunawapatia umuhimu gani katika hii ndoa? Wana nafasi gani katika ndoa yetu? Sasa tukishawapatia kila watu majukumu yao na nafasi zao, hatutawaruhusu kupita zile nafasi tulizowaekea. Ikiwa ni mama mkwe, ikiwa ni baba mkwe, ikiwa ni dada, ikiwa ni kaka, tunajua umuhimu wao ni mpaka pale fulani. Ikipita hapa sasa tunasema hawa wamepita mipaka. Sasa hatukubali. Na maana tulikubaliana tangu mwanzo, tutajua sasa mipaka inapitwa. Sasa tunarudi tunakaa chini tunazungumza. Pale tulizungumza wakati wa ushauri, hawa tuwapatie nafasi fulani, mbona wamepita mipaka? Then mnasema tuwaregeshe katika nafasi yao. Na siku zote ndoa tusikubali watu wa nje kuja kuiharibu.
Sawa sawa,
Ndugu zenu kuingilia katika ndoa yenu?
Hilo ni changamoto kwa sababu lazima uweke hekima vile una deal na hiyo mambo, lakini tumesema ya kwamba sisi hakuna mtu atakuja kati ya sisi wawili, awe ni mama awe ni nani. Wanaweza kutupa ushauri, lakini sisi ndio the last decision makers ni sisi. So wakija hatuwaruhusu, hatuwapatii hiyo space. Unajua ukianza kuwapatia hiyo nafasi ya kukunini, watachukua hiyo nafasi na wataingia na wataoccupy na watafanya kila kitu. So tunaziba hiyo nini, ili akiongea tunaongea kwa sauti moja.
Yeah.
Sauti ni moja siku zote, hatuongei sauti mbili.
Waje ndugu zake Farida waseme bana, wajua huyu jamaa hivi na hivi na hivi, na wakuje kwako tena wakunong'oneze, bana, wajua huyu Farida ni hivi na hivi na hivi, alafu nyinyi mkija mkikaa wawili mnagongana.
Tunagongana, hatukubali,
Eh? Lakini mnaamua kwamba hamwapi nafasi.
Wapi hatushei na wao.
hatuwapi nafasi kabisa.
Bila shaka.